إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الأفاضل، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، فلقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, awali ya yote ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu kunako swala zima la kumcha Allah tabarak wa taala, kwenye usalama wa mwanadamu ambao wanatakikana afike nao mbele ya Allah tabarak wa taala ni usalama wa ucha Mungu. Utakapokuwa wewe ni mcha Mungu fi sirri wal alan, basi uelewe kuwa biidhnillahi alkarim wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kufaulu, tena ufaulu uliokuwa mkubwa siku ya Kiyama. Kama likiwa jambo ni kinyume na hilo, basi uelewe kuwa wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao khasiru dunya wal akhirah. Kwa ni kumuomba sana Allah jalla wa ala atuneemeshe, atujalie kuwa na neema ya uchamungu. Leo siku ya Ijumaa, baada ya sala ya Maghrib, tunaendelea na mfululizo wa mihadhara yetu ambayo hufanyika kila siku ndani ya siku mbili, yaumul khamis wa yaumul jumaa, mihadhara ambayo imelenga kuimarisha au kutuimarisha sisi talabatul ilm katika upande wa sunna, katika upande wa sunna. Muhadhara wa mwanzo tuliangalia as-sunnatu safinatu nuhin, man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharaq. Na muhadhara wa pili ulikuwa makanatu sunnati nabawiyya fi shari'ati al-islamiyya, nafasi ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika sheria ya Kiislamu.
Sunna zina nafasi gani? Na leo muhadhara wetu utakuwa at-tahdhiru min ahli al-bid'i war-raddu alayhim min al-jihad fi sabilillah. At-tahdhiru min ahli al-bid'i war-raddu alayhim min al-jihad fi sabilillah. Tunapozungumzia sunna ni kinyume cha bid'a. Kwa lazima tuelewe Ahlus Sunnati wal Jamaa wanachukuliaje upande wa bid'a, wanaichukuliaje bid'a, wanaisemaje bid'a, wanaamiliana vipi na watu wa bid'a. Kwa miongoni mwa mambo ambayo talibul ilmi unatakiwa uyafahamu ni kujua kuwa kuwatahadharisha watu wa bid'a na kuwakosoa au kuwaradi, hiyo ni miongoni mwa jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Kuwatahadharisha watu si jambo dogo, wala si kila mmoja aliweza. Fahimtum? Si kila mmoja anaweza akawa ni mfanisi katika mlango huo, na ndiyo maana yanakuja maelezo kutoka kwa wema waliotutangulia yanaelezea kuwa ya mambo ya kuwaradi watu wa bid'a, watu wa matamanio, watu waliokwenda kinyume na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, walikuweko watu maalum wakifanya kazi hizo, kwa sababu inahitaji ya moyo na inahitaji uvumilivu na inahitaji istiqama na inahitaji kujitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. At-tahdhiru, neno at-tahdhiru katika lugha ya Kiarabu ni masdari ya kitendo cha hadhara, na maana yake inakuja kwa maana ya at-takhwifu, kama yuqal hadhara fulan fulana, kwamba katika lugha unaweza ukasema fulani alimtahadharisha fulani, yani aliwahofisha watu kunako mtu fulani. Ama katika matamshi at-ta'dhir huwa tanbihu al-mukhatabi, tanbihu al-mukhatabi ala amrin yajibu al-hadara, yajibu al-ihtiraza, yajibu al-ihtiraz minhu, ni kuwazindua wale wenye kutahadharishwa, kuwazindua wale ambao unawaelezea kunako hali ya mtu fulani, huku ukiwahofisha imma kuwa nao au imma kuwasikiliza na mfano wake. Kwa hiyo anasema Tambihu almukhatabi ala amrin, ni kuwazindua wale wazungumzishwaji, kuwazindua wale wazungumzishwaji kunako jambo ambalo inalazimika watu wachukue kinga kunako jambo hilo, waliepuke hilo jambo. Tuelewana? Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama alikuwa akiwatahadharisha Waislamu kunako watu wa bid'a. Qala, alikuwa akisema fa inna ahsana alkalami kalamullah wa khayra alhuda huda rasulillah sallallahu alayhi wasallama wa sharra alumuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Lakini imekuja saraha akitukemea sisi Waislamu kutokubali kushikamana na wazushi na vile vilivyozushwa. Akawa akisema Mtume, wa iyyakum wa muhdathatil umur, tahadharini, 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 chukueni tahadhari, ogopeni yale mambo ambayo ni yenye kuzushwa. Kwa wale wenye kusimamia majukumu ya kuwatahadharisha watu, fahimtum? Wale wenye kuchukua majukumu ya kuwatahadharisha watu, tuelewana ikhwa, wanafanya jambo ambalo ni jambo zito, jambo ambalo si kila mmoja analiweza, hata kama utajua kwamba huyu kafanya huyu hajafanya, lakini sasa simama, waambie watu tahadharini na fulani, huyu ni mtu wa bid'a. Fahamiane? Ndio maana ikawa arraddu alaihim ay ala ahli albid'i, kuwaraddi na kuwakosoa watu wa bid'a min aljihad fi sabilillah, min aljihad fi sabilillah. Wa kullama azuma almatlubi kullama sa'uba ish الطريق. قال فإن الاعتصام بالكتاب والسنة، hakika kushikamana na Qur'ani na Sunna, watamassuka biha, na kushikamana na kitabu na Sunna, a'zamu usuli alislami, a'zamu usuli alislam, yani miongoni mwa misingi mikubwa ambayo Waislamu wanatakikana washikamane nayo usiku na mchana, masika na kiangazi, kwenye raha na kwenye shida, kwenye tabu na kwenye furaha, kwenye maradhi na kwenye siha, ni swala la wewe kushikamana na kitabu na sunna katika kauli zako, katika vitendo vyako, katika maelekezo yako unayoyatoa. Fahimtum ya mashayikh? Tuko sawa? Qala wa da'aimihi al'idham, na ni nguzo ya Uislamu iliyokuwa kubwa, alladhi man tarakahu dhalla as-sabil, nguzo ambayo mwenye kuiacha nguzo hiyo atapotea katika njia, atakwenda kombo. Wa adda dhalika bihi ila alhalak, Inawezekana likampelekea hilo kupitia kuacha kwake hiyo sunna, kupitia kuacha kwake kushikamana na kitabu na sunna, likamfikishia katika maangamivu yaliyokuwa makubwa. Wa na'udhu billahi min alhalaki wadhalal. Hii nukta inaeleweka ikhwati? Hii nukta inaeleweka? Naongea na Wahindi, ajibuni, nukta hii imeeleweka? Inatakiwa uelewe wewe talibul ilm kuwa maisha yako yote unayoyaendesha lazima uitazame Qur'an na nini? Sunna. Ni kauli unataka kuitamka, unakusudia kumwabudu Allah kupitia kauli hiyo, au ni kitendo unataka kukifanya, unakusudia kumwabudu Allah kupitia kitendo hicho. Ni maelekezo unataka kuyatoa kwa mtu ayatekeleze, unakusudia kumwabudu Allah kwa kumwelekeza mtu huyo. Tazama hayo unayoyafanya yanawiana na Qur'ani na Sunna, ndio maelekezo ya viwili hivi. Qala fayajibu ala al-ummati al-i'tisamu bikitabi rabbiha wa sunnati nabiyha sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ni jambo la wajibu, hivyo basi ni jambo la lazima juu ya umma wa Kiislamu uwe ni wenye kushikamana na kitabu cha Mola wao mlezi na sunna za mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala wa huwa habluhu alladhi amara bitamassuki bihi wa naha an dhiddi dhalika min at-tafarruqi wat-tanazu'i wat-tashattuti. Anasema na kufanya hivyo, hiyo ndiyo kamba ya Allah mtukufu ambayo amewaamrisha Waislamu waweze kushikamana na kamba hiyo, na akawakataza na kinyume chake, kutofautiana, kuzozana, kufarikiana. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bayna qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Hii aya unapoisoma kwa moyo ambao umeepukana na shubha, umeepukana na utata, ni aya iko wazi na eleweka, yafahamika. Lakini falamma dabba al-ikhtilaf wa dabba al-bid'i wal-muhdathat sara kathirun min an-nas la ya'rifuna ma'na hadhihi al-aya sahiha. Na ndio maana insha Allah ta'ala tutakuwa na mihadhara ambao au baadhi ya nukta ambazo tutakuja kuzielezea kuhusiana na kauli hii ya Allah tabarak wa taala. Ala kulli hal, alichokiamuru Allah mtukufu ni wa'tasimu bihablillahi jami'an, mshikamane katika kamba ya Allah tabarak wa taala nyote pamoja kwa ujumla wenu.
Mkishikamana na kamba mtafaulu, na mkiacha kamba mmeangamia. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, na aya ambazo zinaelekeza maana kama hii ni aya zilizokuwa nyingi. Qala subhana, amesema Allah mtukufu, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Allah tabarak wa taala anasema wa anna hadha, qul, sema ewe Muhammad, kuambia hao wanaotaraji kufaulu, hao wanaotaka kuwa katika njia yako, hao wenye kutaka kuwa katika mfumo uliokuwa na wewe, waambie anna hadha siratu mustaqima, ndiye kwamba hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fattabi'uhu, anaamrisha basi fuateni hii njia yangu, wala tattabi'u subula, na wala msizifuate njia vile vinjia vilivyoko pembezoni mwa njia kuu, fatafarraqa bikum an sabili, hivyo vitakutoweni katika njia kuu. Dhalikum wasakum bi, hayo ndiyo mimi ninakuhusieni kwayo, la'allakum tattaqun, mkifanya hivyo mtaufikia ucha Mungu. Wakadhalika hatha ar-rasul, hivyo hivyo alihamasisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama ala al-i'tisami, alihamasisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kunako swala zima la kushikamana na kitabu na sunna, ala al-i'tisami bilkitabi wa sunna, wa naha anit tafarruqi, na akakataza watu wasifarikiane. Kataza Allah Mtume sallama watu wasifarikiane, watu wasitofautiane, watu wasizozane katika dini, bali akaeleza Allah tabarak wa taala njia ya kuondosha mizozo. Qala fi hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda, inna Allaha yarda lakum thalatha. Mtume sallam asema hakika Allah mtukufu anaridhia kwenu nyinyi mambo matatu. Yarda lakum thalatha, anaridhia kwenu nyinyi Allah tabarak wa taala mambo matatu. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, anaridhia kwenu Allah tabarak wa taala an ta'buduhu, mumwabuduni yeye Allah jalla wa ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe katika ibada hizo yeye Allah mtukufu na chochote, sio malaika, sio mtume, sio nabii, sio jua, sio mwezi, sio jua, sio mti, wala sio majabali, mawe na mengineyo katika hayo. La tushriku billahi shay'a, hilo Allah anaridhia kwa nyinyi. Qala wa an ta'tasimu bihablillahi jamia, lakini Allah anaridhia kwenu nyinyi muwe ni wenye kushikamana na kamba ya Allah nyote kwa ujumla. Wala tafarraqu, na wala msitofautiane. Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, na anaridhia Allah tabarak wa taala Allah tabarak wa taala anaridhia kwenu nyinyi nasaha mnazompa yule ambaye ametawalishwa Kwenu nyinyi, ametawalishwa kwenu nyinyi au majambo yenu, yeye ndiyo kiongozi. Na miongoni mwa matatizo yaliyoko ni kumnasihi mtawala kinyume na maelekezo ya sheria ya dini ya Allah Jalla wa Ala. Mtawala hanasihiwi katika mimbari. Mtawala hanasihiwi katika nini? Katika mimbari, kwamba umesimama uanze kusema mimi ninasema mama fulani, Mama Samia Hassan Suluhu, kwa hiki tunataka. Hizi sio njia za salaf, sio maelekezo ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Tuelewana? Tufahamiana ikhwata. Kwa utakapomuona mtu kasimama mimbari anaanza kutaja matatizo ya kiongozi, anaanza kutaja mambo ya urongo urongo, anaanza kumsema kiongozi katika mimbari, basi uelewe kama ni katika hutuba, chukua virago vyako, fanya nini? Huyu anakudhuru. Tufahamiana? Sababu huyu ni mtu wa bid'a, huyu ni khawarij, hana maana, haufaidishi umma, bali ni katika watu ambao wanaudhuru umma. Tuelewana? Kwa sababu gani? Kwa sababu kiongozi mtawala hanasihiwi hadharani. Ukiwa una jambo, nenda mshike mkono, mwambie mheshimiwa, nina shida na wewe, nenda umzungumzie, umpatie na nasaha zako. Akizikubali fabihi wa neema, akizikataa umetekeleza wajibu wako. Lakini mimbari unazidisha moto. Pamoja na kwamba Allah anaridhia kwetu sisi tuwanasihi wale ambao Allah amewatawarisha majambo yetu, si ndio? Ziko maelekezo ambayo ametuelekeza kwayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, namna ya kumnasihi mtawala, na wala si lazima kwamba wajue kuwa wewe umemnasihi. Hii ndiyo dini. Kwa akawa anahamasisha Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kuwa na mshikamano, jambo la kuwa pamoja na kukemea mtafaruku na kufarikiana, kuparagana, kila mmoja akawa na jambo lake, huyu ana mapito yake, ana mfumo wake, na huyu ana mapito yake, ana mfumo. Haya hayaridhiwi na Allah tabarak wa taala. Waqad akhbara ar-rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama anna al-ikhtilafa wat-tafarruqa fi al-ummati hasilun ma'a dhammihi lahu. Nukta ya kwanza weka kichwani, au nukta ya pili, je, hivi ni kweli Waislamu wanatofautiana? Hivi ni kweli Waislamu swala la wao kuzozana, swala la wao kuzozana liko? Swala la wao kutofautiana, huyu ana mapito yake na huyu ana mapito yake, je, hilo lipo? Na kama je lipo, limethibiti uwepo wake? Na kama je limethibiti, je, sheria inatuelekeza kufurahia na kupenda jambo hilo? Antum mai? Yani kitu ambacho nitakiwa uelewe, watu wa sunna wanasema furqa zipo, makundi makundi yako. Je, anayesema ni mtu wa sunna kwa matamanio yake au yako maelekezo Aliyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kubashiri kuwa furqa zitakuwepo na makundi yatakuwepo. Na je, kama alibashiri hilo, alilibashiri kwa uzuri? Aljawab anna al-ikhtilafa watafarruqa, jawabu ni kwamba ikhtilaf, swala la kuikhtilafiana, kutofautiana, swala la kufarikiana, swala la nini? Swala la kufarikiana, si ndio? Fil umma, katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na umma unaokusudiwa hapa ummatul ijaba, la ummata dawa. Kusudiwa hapa ni wale Waislamu. Je, ni kweli Waislamu watatofautiana? Al-Allama Khalid al-Dhafir hafidhahu Allah ta'ala anasema ni jambo ambalo ni asili, ni jambo lipo maadhambi la, pamoja na kwamba sheria imelisema vibaya. Nukta inaeleweka. Ni kweli Mtume alibashiri uwepo wa nini? Uwepo wa makundi, kufarikiana kutakuwepo, huyu ana itikadi yake na huyu ana itikadi yake, huyu ana mfumo wake na huyu ana mfumo wake, huyu ana mapito yake na huyu ana mapito yake, na fulani ana mapito yake. Lakini hilo ni jambo ambalo amelisema vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelisema vibaya Allah tabarak wa taala. Qala fa awsahum wasiyatan nafi'atan jami'atan, hivyo Mtume akawa amechukua fursa ya kuwahusia Waislamu, tena yasia iliyokuwa na manfaa, tena iliyokusanya. Faqala kama fi hadithi al-Irbad ibn Sariyata radhiyallahu anhu arda, akasema kama ilivyokuja katika hadithi ya Irbad ibn Sariya, Mtume anasema qad taraktukum ala al-mahajjati al-bayda. Hilo ndo jambo ambalo litaondosha mkanganyiko, litaturejesha sisi Waislamu katika usawa, litatufanya sisi Waislamu tuwe wamoja, sio wamoja wa viwiliwili na wamoja wa kukusanyikana kwenye makongamano na wamoja hali ya kuwa nyoyo ziko tofauti na mapito tofauti. Abadan, huu si umoja, huu ni mseto. Huu ni nini? Ni mseto. Lakini kitakachotufanya sisi tuwe wamoja, umoja ambao alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallama, mmoja aliyouacha Mtume wakaendelea kuwa nao masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, na wale waliowafuata masahaba kwa wema ila qiyami saa. Hii ndiyo njia kutufanya tuendelee kuwa nao. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, qad taraktukum ala almahajjati albayda, hakika nimekuacheni nyinyi katika njia nyeupe ya wazi. Tena anatolea mfano, anasema lailuha kanahariha, yani ilivyokuwa wazi haina tofauti kwa yule mwenye kuiona hiyo njia, ni mamoja, ni usiku au mchana. Vile anavyoiona usiku ndivyo atakavyoiona mchana, yani usiku wake ni sawa sawa na mchana wake. Fahimtum? Kisha anasema la yazighu anha illa halikum, hapotei mtu akatoka katika njia hiyo isipokuwa yule mwenye kuangamia. Sababu njia unaiona haina miba, haina kichaka, haina sijui mawe, haina nini, haina shi, nyeupe ya wazi. Unaiacha, unaingia kwenye sehemu ambayo Mmo kuna kichaka kwanza, haujui kuna nyoka, haujui kuna miba, haujui kuna misitu, kuna visiki, haujui kuna shida gani na hatari gani. Huwa ni wa kuangamia tu, ni sikio lisiyosikia sio sikia dawa. Njia waiona hii hapa, hii ndiyo njia alipita Mtume, kawaambia watu piteni hapa, masahaba wakapita, waliowafuata masahaba kwa wema wakapita hapa, mpaka wote ambao mpaka kiyama kinasimama, wale ambao watashikamana na wasia huu na maelekezo ya Mtume na maisha na mfumo waliokuwa nao masahaba, akashikamana na ufahamu wao, ataendelea kupita katika hii njia. Wewe kwenye hivyo vichaka wafanya nini? Ya nini kupita kwenye kichaka? Eti umeambiwa yawezekana kule kuna kitu fulani. Hicho kitu kiko hapa, si kile pale, kwani kinazidiana nini? Huko huna uhakika. Kwa Mtume akasema la yazighu anha illa halik. Kisha akasema waman yaish minkum, na atakayeruzukiwa na Allah kuishi muda mrefu, fasayara ikhtilafan kathiran, hakika huyo ataziona tofauti zilizokuwa nyingi. Fasayara ikhtilafan kathiran, ataziona tofauti zilizokuwa nyingi. Njia ni ipi? Tiba ni ipi? Qala fa alaykum bisunnati, basi lazimianeni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa tena baada yangu mimi. Tamasaku biha, atilia mkazo asema hemshikamaneni na sunna hizo, waaddu alaiha bin nawajid, tena mzingate hizo sunna zenu kwa meno yenu ya magego. Hakuishi hapo, qala wa iyyakum wa muhdathati al-umur. Tahadhiri nini? Tahadhiri hiyo anatutahadharisha Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama. Atutahadharisha katika jambo gani? Anasema ole wenu, kaeni mbali na yale mambo ambayo ni yenye kuzushwa. Kwa nini Mtume anasema fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani hakika kila kilichozushwa huo ni uzushi, ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Kaeni mbali na bid'a, kaeni mbali na uzushi. Jana niliwaambieni yule aliyewafikishwa na Allah tabarak wa taala kuwa anapata durusi na mihadharati kama hii kutoka kwa ulamauna rahmatullahi alayhim, kutoka kwa mashekhe zetu Allah wahifadhi. Mihadhara kama hii inakujengea wewe talibul ilmi kuwa ni mjasiri wa kuuliza, usiende kibugusa, usipelekwe pelekwe tu. Wewe si hamajuraa, wewe si mwenye kufuata bendera. Ushakuwa na nguzo, tena nguzo iliyokuwa madhubuti. Uliza. Wewe mzee, wewe unaniambia mimi niandamane, nishike bendera, haki yangu si kadha kadha. Hem, niambie mzee, Mtume alifanya haya? Hapana, toka, endelea na uzushi wenu. Kaa, usifanye jambo mpaka ujue kuwa limethibiti. Si ndio dini bana hii? Na dini Haijawekwa kama ilivyokuja katika maelezo ya ulama rahmatullahi alayhim. Hadha ad-din lam yudhu ala uquli ar-rijali wa araihim, haikuwekwa hii dini katika akili za watu na rai zao. Wa inma jaa min qibali Allah wa ilmuhu inda Allahi wa inda rasulihi. Elimu ya dini hii ipo kwa Allah na iko kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maelezo yaliyokuwa mazuri katika hili. Tufahamiana? Kwa lazima tuulize, jenga ujasiri. Wewe bwana unaniambia nifanye hivi, nisifanye hivi, nipe maelekezo. Hayo ni maneno, wewe ni mwanadamu. Tuelewana? Qala hafidhahu Allah, wa fi hadha alhadith fawaid adhima, kwamba ndani ya hadithi hii kuna faida zilizokuwa kubwa, wa nasaihu jalila, na nasaha zilizokuwa tukufu. Bayana fihi, alibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya hadithi hii anna al-ikhtilafa waqi'un, kwamba swala la ikhtilafu ni swala ambalo ni lenye kutokea fil umma, katika umma wake, watafarruqu hasil, na kufarikiana ni jambo ambalo liko. Toka na hiyo nukta, toka na nini? Na hiyo nukta. Wa anna wajib al-abd, na hadithi inatuelekeza kuwa ulazima au wajibu ulioko kwa mja tijahahu, katika upande wa hizo tofauti, katika upande wa hizo ikhtilafu, an yatamassaka bisunnati nabii sallallahu alaihi wasallama wa sunnati khulafaihi ar-rashidin, ni yeye kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za makhalifa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an yahdhara min almuhdathati fi ad-din walibtida'i fihi, wa an yahdhara, na salama yake huyo wajibu wa Muislamu mwenye akili timamu ni yeye kuchukua tahadhari, kukaa mbali na yale mambo yaliyozushwa katika dini. Walbid'atu wa ahluha min a'zami ikhtilafi al-umma, uzushi na wazushi, uzushi na nini na wazushi, hao min a'zami ikhtilafi al-umma, ni miongoni mwa mambo makubwa ambayo yamepelekea umma kutofautiana, wazushi na uzushi. Qala wa tashattutiha, na kuparaganyika umma. Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, al-furqatu mulazamatu lilbid'ah, furqa kutengana, kufarikiana, kutofautiana, hii ni alama ambayo inalazimiana na uzushi. Kwa unapozungumzia katika upande wa kutofautiana, kutengana, kufarikiana, hili ni jambo au ni alama kubwa ambayo imelazimiana na uzushi. Kama vile ambavyo anna alijtimaa mulazimun lisunna, swala la umoja, swala la kuwa pamoja ni jambo ambalo limelazimiana na sunna. Watu wa sunna ni wamoja bana, watu wa sunna wakawa ni wakweli katika sunna, masalafi wakawa ni wakweli katika usalafi, hao ni watu wa